Tuelekee mkoani Katavi ambapo waendesha bodaboda katika manispaa ya Mpanda wamesema ajali nyingi zinazotokea mkoani humo zinasababishwa na kutozingatia sheria za usalama barabarani. Waendesha bodaboda hao wamebainisha hayo wakati wa kuhitimisha mafunzo ya usalama barabarani yaliyotolewa na shirika la APEC kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Katavi. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Adolf Mbata na hii hapa ni taarifa yake.
Akitoa mwelekeo wa mafunzo hayo kwa wahitimu, mwenyekiti wa chama cha bodaboda manispaa ya Mpanda Stefano Asalile anasema bado kumekuwa na mwitikio mdogo katika mafunzo hayo.
Wa kutomuona bodaboda kwenye maeneo ya maegesho ambaye ana cheti ana leseni, kwa sababu hao ndio tunaita madereva kenge. Tunataka tuendane na kasi hii ya kusema hapa kazi tu. Ili uonekane unafanya hapa kazi tu, lazima uzingatie sheria, kanuni na taratibu.
Muda sasa wa kubembelezana, wa kusema kwamba mwenyekiti wamenikamata njoo huku, mimi siji, kwa sababu Magufuli hataki kona kona, yeye ni mstari mmoja.
Mkurugenzi wa shirika la APEC Lespius Timanywa, ambaye ni balozi wa bodaboda Tanzania, pamoja na mwakilishi wa kamanda wa polisi Gablon Gabenisa, wanasema mafunzo haya yatawajengea utambuzi na uelewa kuwatambua wahalifu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitake kusema changamoto yetu nyingine ni watu wenye leseni kukataa kushiriki mafunzo kwa kigezo kwamba wao wana leseni za udereva wakati hawana vyeti vya mafunzo. Swala hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, linaongeza ajali na watu wanaendelea kuilaumu polisi. Kumbe leseni sio kitu. Mimi napenda nipeleke ombi hili kwa waheshimiwa madiwani katika council wajadili na hatimaye wabunge waweze kupitisha sheria. Sheria inahitaji leseni, ndicho kigezo cha dereva kutambulika anapokuwa barabarani.
Wahalifu ambao wanawatumia. Sasa mafunzo haya yanalenga kuwajenga muwe na utambuzi uhalifu ambao unaweza ukatendwa na hao hao ambao watawakodisha kama wateja wa pikipiki ambazo mnaziendesha. Kwa hiyo tulipokuwa tunatoa mafunzo, maana yake ni kwamba tungependa wewe kwanza uwe salama, lakini pia upate kipato.
Nao baadhi ya wahitimu waliopatiwa mafunzo wakazungumzia matarajio yao.
Madereva wa magari wanaotuchomekea wachukuliwe hatua za kinidhamu.
Kwa kweli nashukuru sana. Nilikuwa siwezi kuendesha gari, lakini kwa mafunzo haya nimejifunza.
Lakini pia wakati tunawaruhusu basi tuweze watu kule wameandaa ili muweze kwenda mara moja.
Sasa hivi na uwezo wa kuendesha gari mwenyewe na ninajitahidi sana niwe makini katika swala la usalama barabarani.
Moja, tuwashawishi watu wengine ili tuweze kwa wingi mno. Tofauti na jinsi ambavyo leo hii ndani ya mkoa wa Katavi tuko watu karibu labda 43, 44.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.